Hahusiki na uchawi kabisa, ila sema mtoto mwenyewe kutokana kachanganyikiwa, ndio maana anamuita mama yake mchawi, lakini mama yake sio mchawi. Mama yake sio mchawi kwa sababu mama yake yeye ndo mwanawe na ndo mwanawe ambaye anampenda. Unaona hiyo. Kwa hiyo kuwa mchawi mama yake inakuwa haiwezekani yani, ila yeye mwenyewe kwa akili zake ambazo alizokuwa nazo ndo anafikiria vitu kama hivyo, lakini mama yake sio mchawi.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana anaitwa Mzee Athmani, baba mzazi wa Latifa. Baba naye kupiga naye story kidogo, kwa sababu tunajua saizi kuna mambo mengi kweli. Baada ya harusi ile kuisha kati ya Mama Hadija na Hasani mume wa Latifa, baba kuonekana mpaka mwisho, hatukujua nini kilitokea huku na kule. Tena mtoto wake wa kiume Juma akampigia uchawi mama yake mzazi kwamba mama yake ni mchawi, hataki kumwona nyumbani kwake, baada ya kurudiana na mke wake Hadija. Tupo hapa kupiga story kidogo na mzee wetu, tujue kwanza nini kilitokea, kwa sababu alituahidi kwamba anaenda Matombo na hiyo ndoa haitawezekana, lakini matokeo yake leo tu, siku ya leo imeisha na hiyo ndoa imefanikiwa. Mzee, habari ya leo?
Ah, salama tu za saizi bwana.
Saizi mzee zuri. Shikamoo kwanza.
Marhaba, marhaba.
Pole na safari baba. Sikia ulienda mbali kweli kweli.
Da, nikwenda bwana Madongo Poromoka huko Morogoro. Mlimani huko. Kweli nimefika huko.
Hawajambo kule lakini.
Huko bwana hawajambo, wazima wote. Na mtaalamu wangu nimemkuta mzima wa afya kabisa yani.
Okay. Ulienda kule ulikuwa umetuahidi. Ulikuwa kwanza na malengo mawili. La kwanza ulituambia ni kwa sababu ya Latifa kuhakikisha anarudi kwenye ndoa yake na mume wake Hasani. La pili ilikuwa ni kwa ajili ya kumalizia dawa za mwanao Juma, na la tatu ilikuwa ni kuja kumtoa yule kijana Hasani kwa Mama Hadija, kwa sababu Mama Hadija anaonekana na misukule misukule mingi. Lakini umeenda umekaa muda mrefu sana mpaka ndoa imefanikiwa kufungwa kati ya Mama Hadija na Hasani. Vipi, imekwaje kwaje kule mzee, muda mrefu hivi?
Kweli nimekwenda kule, mambo yalikuwa bwana magumu sana. Mambo yalikuwa magumu. Yule bwana naona walienda usiku wenyewe, wale waganga kwa waganga wenyewe wakapigia na simu wakasema kwamba bwana yule mtu kule kwamba yani amedhibiti sana yani amefanya madawa sana yani.
Nani wa wapi ambaye alikuwa anaonekana amefanya sana madawa?
Huyo wa Mama Hadija.
Mama Hadija mwenyewe? Na mganga wake.
Na mganga wake amefanya madawa sana. Kwa hiyo ndio maana mganga wangu kule alikuwa anahangaika kupindua. Alikuwa anahangaika kupindua, kila akifanya hivi inashindikana, kila kipindua hivi inashindikana. Ndio maana ile muda wangu ambaye nilisema kwamba nitarudi Dar es Salaam nikashindwa kurudi Dar es Salaam.
Okay. Mzee, umetumia kule muda mrefu sana na sasa umerudi. Umerudije sasa? Kuna matumaini yoyote au inakuwaje kwaje? Na ndio umekuta imeshafungwa.
Mimi bwana nimerudi kwa kweli, matumaini yalikuwa kule kwa sababu umefika huku ndoa ishafungwa. Na mimi vile vile ndo nisharudi na mambo yangu. Kwa hiyo itabidi ndoa ishafungwa, itabidi niache tena niangalie mambo yajayo yatakuwa vipi.
Kwamba mnaweza mkavuruga sasa, wale tayari ni mke na mume na wamefunga kabisa ndoa, wana vyeti vyao, wana kila kitu, wanaishi pamoja. Mnaweza sasa labda mkafanya nini kuvuruga kule ili yule mume wake arudi, Latifa warudiane, au itakuwaje sasa kwa sasa hivi tutegemea?
Kwa sasa hivi bwana itabidi nivuruge, mambo yao yasiende sawa ili waachane.
Mnavurugaje? Kuna nini cha kutumia kuvuruga pale ili kuhakikisha kwamba Latifa anarudi kwenye hali yake?
Pale bwana itabidi tumwage mwage madawa, tumwage mwage maji mwana, ili wasielewane, ili kila mtu awe kivyake.
Ina maana mzee wangu kuna dawa ambazo huwa zinaweza kutumika kuvuruga ndoa ya mtu?
Zipo.
Zinakuwaje hizo?
Hizo dawa unatingisha, unakuchukuchua sana hivi, vile unavyochukuchua na wale kule mambo yao ndio yanazidi kuharibika. Unavomwaga yale ile dawa basi na mambo yao yanakuwa yamemwagika na kila mtu wanafarakana.
Wanatawanyika kama wanavyotawanyika maji.
Wanatawanyika kama wanavyotawanyika maji yale.
Bwana mzee, vitu vigeni hivyo tunaona watu ndoa zao zinakufa tu watu. Kumbe kuna watu wanaweza kawa wamesimama pembeni na wakavuruga vuruga kama unavyosema hivyo.
Wale watu wapo, mtu anapotaka jambo lake basi analifanya kwa wakati wake, lakini mtu kama asipotaka jambo lake anaacha tu kama kawaida, mambo yanaenda.
Okay, sawa. Umefika nyumbani, umesikia kuna hali gani kati ya mama Na Juma kuna mambo fulani hivi alitokea, lakini tunajua atakuwa amekwambia. Amekwambia kuna nini pale Juma?
Juma bwana na mama amefarakana. Juma akarudi kule kule kwa mke wake, ambaye yule mke wake mwenyewe sio mtu mzuri, anashirikiana na mama yake kwamba ushirikina, na wao ndio wamemvuta na yeye ndio yuko kule mpaka sasa hivi, yani nyumbani hayupo, ndio ipo kule.
Wewe wakati unaondoka, labda ukuweka msisitizo kwamba Juma abaki hapa nyumbani asiondoke mpaka nitakaporudi amalizie dawa, au imekuwaje kwaje? Ulimruhusu au ilikuwaje?
Mimi sikumruhusu, na nilivyoondoka niliweka msisitizo mkubwa sana, nikamwambia bwana, wewe baki hapa usiende kokote ili turekebishe mambo yako ukae sawa. Lakini yule bwana anashangaa, mimi narudi tu, niko Morogoro huko huko, kabla sijarudi nasikia bwana Juma ameondoka. Amekwenda wapi? Amerudi kule kule kwa mke wake ambaye yule sio mtu mzuri kwake, na yeye ndo amerudiana naye.
Ilikuwaje sasa wakasema arudi kule? Labda mama hakukushirikisha kwamba tunamruhusu Juma sasa hivi arudi kwa mke wake?
Mama aliniambia bwana, yeye mwenyewe alikuwa hana habari kama Juma ameondoka ameenda kwa mke wake huko. Yaani yeye katoroka ndo kaenda kwa mke wake huko.
Okay. Ni sawa. Vipi sasa sasa hizi umesharudi kuhusiana na Juma hilo, na mama amevurugana sana na mamake mzazi, na wewe ni baba, kuna msaada wote unaweza ukatoa, labda itakuwaje kwaje hapo?
Hapo bwana, itabidi lazima nimvute, nimweke chini, nimwhabarishe. Baadaye nikimwona kwamba mazingira yake sio, basi nimweke sawa kwa utaalamu ambayo unaendelea. Maanake namuona mtu mwenyewe naye kishachanganyikiwa hivi kidogo, akili zake hazipo sawa.
Okay, kumbe Juma amechanganyikiwa kwa sababu kuna muda tunaongea naye tunaona kama kweli anayumba hivi kwenye majibu yake, anasema mimi nataka kufunga ndoa na mke wangu mkanga, kumbe bado hajapona vizuri, japokuwa wenyewe wanasema ameshapona. Vipi kuhusiana?
Yule hajapona vizuri, ndio maana haeleweki. Hajapona vizuri bado hajapona vizuri, bado hayupo sawa. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anayumbishwa mara huku mara huku mara huku mara huku, lakini yeye mwenyewe bado hajakaa sawa ile vizuri kabisa kuwa kama mtu mwingine. Hiyo sio kweli, hajakaa sawa kabisa yani.
Okay. Wamekuwa na ugomvi mkubwa sana na mama yake. Sasa vipi utawasuluhisha au mama yake anaelewa kwamba mtoto wake vile vitu anafanya bila kupenda, kwa sababu anavyomfukuza mama yake anamuita mchawi? Hiyo ni kwa nini? Labda mama yake kweli amewahi kuwa mchawi?
Mamake sio mchawi, mamake hahusiki na uchawi kabisa, ila sema mtoto mwenyewe kutokana kachanganyikiwa ndio maana anamuita mamake mchawi, lakini mamake sio mchawi. Mamake sio mchawi kwa sababu mama yake yeye ndo mwanawe na ndo mwanawe ambaye anampenda. Unaona hiyo. Kwa hiyo kuwa mchawi mamake inakuwa haiwezekani yani, ila yeye mwenyewe kwa akili zake ambazo alizokuwa nazo ndo anafikiria vitu kama hivyo, lakini mamake sio mchawi.
Tunaona mama analia mpaka anatoa machozi kwa kile anachofanyiwa na Juma. Ile alikuumiza wewe kama babake na Juma?
Mimi nagombana naye sana sana, mimi ndo namuhangaikia sana na mama yake. Tunajaribu kumtibia tibia na tumehangaika sana, lakini naona sijui tunazidiwa, sijui vipi, lakini mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Maana yule mtu anakuwa mara anachanganyikiwa, mara anakuwa vizuri, mara anakuwa hajielewi. Kwa hiyo mimi hata hicho kitu sijafahamu bado, ila nataka nimfuatilie, nimweke sawa ili atulie.
Juma sasa hivi amekuwa zikomo kwa mbili, hamwezi basi kwenda kumchukua kwa nguvu tu pale kwa mke wake. Nini kinachowashinda kufika pale nyumbani kwa mke wake? Atoke kabisa pale, kwa sababu kuna muda mpaka tunamuonea huruma kwa yale anayoyapitia.
Yule bwana anatakiwa sasa hivi, kwa sababu nilikuwa na mwanangu yule mwingine nilikuwa nahangaika nayo Latifa nilikuwa nahangaika nayo, kwa yule nilimtuliza kidogo ili nimfuatilie huyu mambo yake kwanza, alafu nimmalizie yule. Kwa hiyo sasa ndo amekuwa vile, itabidi sasa niache Latifa nimfuatilie, kwa sababu Latifa sasa hivi ndo tayari washachukua jumla. Kwa hiyo hata hivyo hata mimi mwenyewe sijalizika naye kuchukuliwa jumla, ila itabidi niafuatilie yote ili nirekebishe mambo yote yakae sawa.
Tulisikia kwamba kipindi kile pale kwa mama yake na Hadija kuna misukule mingi kwelikweli. Vipi kuhusiana na hilo? Mtafanikiwa kwenda kuitoa au ndo basi tena sasa tukae tu tukijua kwamba hayo mambo yameshashindikana?
Misukule bwana, itabidi sasa hivi tukaitoe ile misukule, tufanye kila njia tuitoe, na yule mwanangu vile vile tumhangaikie ili apate nafuu, ili akae sawa.
Na sasa hivi ndo njia hiyo tunaoifanya, bora tukatoe misukule na tuhangaikie wote na mwanangu ili wapate unafuu.
Ili wapate unafuu. Sawa mzee. Mzee wangu, kwa hiyo umerudi una dawa ambazo unazo kabisa au unategemea kufanya kuzitafuta dawa? Na ilikuwaje, ulipata kule kule kwa mganga wa yule wa mwanzo au kuna mganga mwingine amekusaidia?
Kuna mganga, kwa yule mganga wa mwanzo nilivyokwenda Matombo ile alishindwa.
Matombo ile.
Kwa hiyo akanielekeza kwa rafiki yake kule kule Matombo milimani kule, akaniambia basi jaribu kwa mzee Juma. Ndio nikaenda kwa mzee Juma hapo, akaniambia swala hilo ni dogo, swala hilo nitalidhibiti, swala hilo nitalihangaikia, na mimi wewe ulivyofika tu nikajua matatizo yako yote. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ndo akanipa dawa za kufusha, akanipa dawa za kumwaga mwaga uwanjani, amenipa dawa ambaye yani za kunilinda mimi mwenyewe, amenipa dawa ambaye yani za kuoga. Kwa hiyo sasa hivi dawa zote nimerudi nazo, na hata hivyo jana nilipofika usiku kajaribu kuzifanya nusu, bado naendelea kuzifanya hizo dawa.
Okay. Mzee, umekuwa ukipita katika majaribu mengi sana, matatizo mengi sana ambayo yanakufanya unaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Hebu ongea neno moja hivi wewe kama baba kwamba changamoto unazopitia hizi labda zinakufunza nini na inatakiwa uweje mtu ili uwe mvumilivu, kwa sababu mwingine angekuwa ameshakata tamaa, labda analialia tu, labda mwingine anafikiria mpaka kujitoa uhai, mwingine labda akaamua awe mlevi, mwingine hivyo. Wewe unafanyaje fanyaje ili kuhakikisha kwamba haiathiri mawazo yako, akili yako, unaendelea na kazi huku ukipitia hayo matatizo unayopitia kwa sasa?
Kwa mimi, kwa kuwa mimi mwenyewe kwanza nilivyokuwa bado kijana au nilivyokuwa bado kijana mdogo, nilipata matatizo sana na nisingeyajua hayo kwa sababu ya matatizo ambayo nilikuwa nayapata. Ndio maana nikayajua yote hayo. Nilikuwa napata matatizo mengi. Umeona hiyo, unakuta mtu unatembea sehemu hivi ukasikia mtu umeitwa, ukigeuka utakuta shingo hairudi, unakuwa yani hivyo hivyo ulivyogeuka. Nikifika nyumbani naenda kwa wataalamu, nafanyiwa dawa, shingo yangu inarudi. Nishapotezwa, natembea hivi usiku kama saa 2 hivi natembea, nikakuta yani giza limenijaa, yani kushoto giza, kulia giza, mbele giza, nyuma giza. Nakuja kushtuka, nikenda huku miba, nikenda kulia miba, nikenda mbele kuta mtu kama kamwaga mchanga vichwa. Umeona, nakuta lile giza lile linafunguka, ndo naanza kuona njia, ndo naanza kutembea. Kwa hiyo kila tatizo nilikuwa nalipata nikawa najua kwamba ni lile lile, na kweli najua ni lile lile, na kweli natokea ni lile lile yani. Ndio maana kwenda sana kwa washirikina.
Mzee, unapitia matatizo mengi kwelikweli. Mimi nakupa tu hongera kwa kuwa mtu jasiri, mwanaume jasiri ambaye anasimama na familia yake.
Kweli bwana, mimi kwa kweli nasimama na familia yangu vizuri. Sipendi watoto wangu wachezewe chezewe. Sipendi watoto wangu wataniwe. Hata mimi mwenyewe mwili wangu uko vizuri. Mtu akinijaribu basi narudi kwake. Na matatizo yakizidi natoka hapa nakwenda Morogoro kwa waganga huko, natibiwa, narudi, nakuwa vizuri. Hicho kitu kwanza nashukuru sana. Yaani nashukuru sana sana sana, hicho kitu nakishukuru sana yani.
Okay, mzee, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu yangu.